Ni kuwajua maadui bora.
Haya, leo watani wako majirani wako uwanjani hapo Chamazi na Tabora, unaotazamiaje mechi yao?
Hawa bwana kama unavyoona Pwagu.
Unasema
Hawa kama unavyoona Pwagu. Anachogombea ni kitu hakuna.
Pwagu ni nini?
Pwagu ni kuna hadithi moja, Pwagu na Pwaguzi.
Naona maanisha hivyo, sio mpira.
Yaani kuna hadithi moja kwanza unaikumbuka mwandishi?
Mimi nimekwambia wanacheza leo Tabora na Simba Sports.
Haitwi Simba. Huyu anaitwa paka au paka mkubwa anaitwa, yani huyu anaitwa nani? Simizi. Umeelewa? Simba usimuite Simba, Simba mkubwa. Sasa huyu so yani Simba sasa hivi unaona.
Ndio timu ambayo inacheza na Tabora.
Ah. Bwana, nyimbo ya Diamond anahitaji. Kilichomponza fala kujiona Simba kumbe fara. Umeelewa vizuri eh? Hamizama kwenye matatizo baada ya kusaka ubingwa hayo toka kitambo Simba mipotea, alisema ni Simba kumbe ni paka, na sasa michoka, anadai kulala usingizi, Mo anataka kuondoka, Mo hajalipa mishahara, oh, bora tu enjoy.
Kumbe nao ni mwimbaji kabisa eh?
Umeelewa vizuri eh? Yaani bora tu enjoy sisi Yanga. Labda nikwambie.
Kumbe unaweza kabisa.
Umeelewa? Sio naweza mimi, si vitu vipo. Umeelewa vizuri? Hivi vitu vipo.
Vinakuchomoka.
Unaona? Hivi vitu vipo ndugu yangu.
Au kwa ajili ya watano tu ulikuwaacha ndio vinakuchomoka hivi.
Mimi nakwambia hivi vitu vipo, ila hatutaki sababu tunasubiri nini? Tumejikita sana kwenye Yanga. Tumejikita sisi sana yani kwenye Yanga. Kwa sababu tukijikita kwenye kuimba, kwenye nini, kwenye nini itakuwa madhara. Sasa ndugu mwandishi umeniuliza swali moja. Unaonaje Madunduka na Makolo aka wazee kufa kiume, aka wazee kutolewa kiume? Umeelewa vizuri? Ah, wazee kutolewa kiume kinachotoka kuwakuta Mungu na wanadamu wenyewe. Mimi saa ngapi? Saa ngapi? Saa 7. Unaona wazee wa Kilinga waliondoka wote kwenda kule. Kuna wazee walibaki hapa. Sasa mimi nitawauliza sababu saa 7 ana uwezo wa kubadilisha hii game kutokea chochote kile.
Eh?
Yaani saa 7 hii na uwezo wa kubadilisha kwa uwezo wa wale na Madunduka. Uwezo wa Madunduka na kwa uwezo wa wazee wa Kilinge wana uwezo wa kubadilisha hii game kikatokea chochote. Kwa Madunduka kaondoka na kilio, inawezekana. Unaona bana, mfuko wangu tu, kwa sababu jana nilimgusia gusia. Nilimuuliza vipi? Akaniambia basi bwana kitu kimoja. Kama ukileta hata 300,000 kwa haraka haraka au 200,000 ya haraka haraka, kuna vitu vinatakiwa, kinatakiwa nani viungo vya paka. Unaona bwana, akataka chula fulani hivi. Unaona bwana, chula ambao mashoga mashoga wale akataka wapo. Umeelewa vizuri? Yaani nikimpa hivyo vitu hivyo, unaona bwana, kwa maana vipo.
Na hiyo vitu nao unavipatia wapi kwa ajili ya kumzoofisha mtani?
We chula shoga huwezi kumjua. Kwa sababu sisi tunapakwa vitu. Chula shoga huwezi kumjua. Sisi tunapakwa vitu tukajua chula shoga, mende shoga, tunawapata wale tunajua. Paka shoga tunajua. Sasa akitaka hivyo, unaona bwana, akivitaka hivyo, maana jana tumemgusia akasema navitaka, kama mnavipata basi mniletee 200,000 haraka haraka hapa nigeuze hii game. Maana yake sasa mwana Simba wote, mwana AKA wazee kutolewa kiume, AKA wazee feli ambao wajielewi katika hii nchi wanafanya nini. Umeelewa vizuri? Naweza hapa 200,000 si haitushindi. Mimi kuna mtu nimeongea naye hapa, unaona vipi twende kwanza Kilinge, ananiambia subiri kwanza. Ina maana akitoa jibu tu twende basi, au tushughulike mechi yetu naye kuja, unaona bana, na Kagera sijui na Mtibwa, basi tunaweza tukaacha. Lakini kama kwa kuwa hawa wanaongea sana, majeuri sana. Unajua hawa majeuri sana katika watu, nataka msimu ujao ushuke daraja hawa, hata wafanye usajili kumtoa Eto'o kule kuja huku kucheza mpira. Umeelewa? Niko tayari kwenda kuuza mashamba ulisi hapa. Umeelewa? Naenda Mkunya kuuza mashamba ulisi. Umeelewa vizuri? Kuja huku tu. Kama atapatikana. Unaelewa vizuri? Yeye kusema mzee wa Kilinge bwana unasemaje? Ah baba, wataishia nafasi ya 20 msimu ujao.
Hutaki uwe nao kabisa ili upate.
Katika watu ambao mimi sitaki kuwa nao hawa. Hawa.